Naitwa Jafeti, natokea Papa Kinyerezi. Kwa kanisa niliona siku moja wakati naingia kwenye YouTube, kwa sababu mimi huwaga ni mperuzi sana. Nilikuwa naangalia mchungaji aliyeingia na panga Kinyerezi. Alafu nikawa namfuatilia, nikaona ni mchungaji mmoja ambaye ana hekima sana, ambao anapenda kutumia vitu kwa mifano. Ni mtu yani kama ni mwalimu pia. Nikamfuatilia. Sasa juzi mke wangu alikuwa anaumwa, kila akienda hospitali anaambiwa pressure iko 200 mpaka kwa 95. Nikashangaa Roho wa Mungu ananiambia nenda Kinyerezi. Nilikuwa simfuati huyu, lakini nilipokuja tu nikasema, nikamwambia bodaboda nitakulipa hela yoyote, nipeleke Kinyerezi sehemu ambao unajua kuna maombezi. Akanipeleka huko, nikamwambia hapana. Tukaja huko nikamwambia ngoja tuingie hapa. Ndio leo mara yangu ya kwanza kuingia humu ndani. Lakini nimepokea uponyaji mkubwa sana kwa sababu magonjwa yote ya kifua naona kama sasa hivi niko strong sana.
Ujambo mama, una mume nyumbani? Yuko wapi? Wewe ndio mume wake?
Ndio.
Mungu anawapenda.
Amina sana.
Mungu anawapenda sana. Baba, hii nguvu ya giza inayosumbua maisha ya binti, ili familia yake iishi maisha magumu na mume wake, leo hiyo roho inakuachia, na kuanzia leo familia yako inabarikiwa. Hiyo laana iliyotoka kwa bibi yako ikakuachia. Go. Unamjua Peter?
Peter namjua ndio.
Ni nani yako Peter?
Peter ni mtoto wa mjomba wangu.
Yuko wapi?
Yuko Mbezi.
Ushakuishi naye?
Nilikuwa nilivyoenda Kenya, nilivyoenda sehemu mbalimbali nilikuwa namuita nilikuwa nampa kazi.
Wewe ni fundi? Wewe ni fundi.
Nilimfundisha pia kazi.
Ulifundisha kazi.
Ndio.
Ni fundi wa kujenga.
Fundi wa kujenga ndio.
Wa kujenga. Maisha yako naona yameharibika.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Hauna chochote kinaendelea.
Kweli mtumishi.
Ni roho chafu imetoka nyumbani kwa wao. Amen. Ili kufunga milango yako yote. Mungu ananiambia ukitoka hapo usiku wa leo, malaika atakutokea.
Amen.
Kuanzia wiki ijayo utakuwa na kazi za hela nyingi.
Amen. Amina mtumishi.
Ulikuwa na kibali cha ajabu. Alikuwa anajenga, huyu ni mfundi mzuri.
Ni kweli.
So amazing.
Kweli.
So amazing. Nifuate.
Yaani siku ya leo ni ya historia kwenye maisha yangu sana, ya historia ya maisha yangu na mke wangu. Kwa sababu tumeenda sehemu mbalimbali lakini hatujaonekaniwa kama leo. Kuitwa mmoja mmoja, unaitwa unaambiwa mambo yako yote. Yaani mchungaji tumemuona wa tofauti mimi na mke wangu, kwa sababu yeye anakuambia adui yako anamtaja kwa jina na anamwandika. Kama humkumbuki anaandika jina. Na ukicheki ni mule mule kabisa. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye uko tofauti kabisa. Nimeenda makanisa mengi lakini sikutegemea, alafu ni bure, hamna cha hela, ni tofauti kabisa kwa kweli. Lakini sitaki kuongea mengi, ila mtumishi kwa kusema kweli ni tofauti na wote ambao nimewaona. Kwa sababu nimeenda sehemu nyingi, yani kwa kusema kweli ni tofauti sana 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 sana. Naamini kwamba huyu ni mtumishi anatumiwa na Mungu kwa sababu hayupo kimaslahi. Kuna sehemu juzi nilienda, juzi kati sio siku nyingi sana, nikaambiwa nitoe 200,000 na mimi nilikuwa niko na hela kidogo. Nikarudi, lakini hapa nimekuja bure tu. Alafu kafanya mambo makubwa ambayo sijawahi kuona, pamoja na bodyguard niliofanya sehemu mbalimbali, kwa sababu nimefanya sehemu mbalimbali bodyguard. Lakini nakuja hapa namtaja kabisa, jamani mbaya wako. Alafu na mimi mwenyewe ametaja wa kwangu na kipingamizi cha mimi kwenye uchumi wangu, kwa sababu mimi kweli nilikuwa na hela ndio hivyo zimeshuka, na kasema kama ilivyokuwa, na sijawahi kuona naye kabisa. Kwa mtu mwingine anaweza akaona kwamba mtu anampanga mchungaji, lakini mimi na experience ya wachungaji sana, au ya makanisa, au ya si nitumie Kiswahili gani kizuri. Yaani nimetembea sehemu nyingi, sehemu mbalimbali, lakini mtu hapangwi. Ila huyu mchungaji sijawahi kumuona hata siku moja. Leo ndo mara ya kwanza madhabahuni hapo. Lakini kaongea vitu vya ajabu kabisa ambavyo mimi sikuvitegemea kwa kweli. Sikuvitegemea kwamba atavitoa. Nitegemea nitamwambia, lakini kaviongea yeye. Sina cha kumpa Mungu tu, nasema amlipe mara 100, yani amrudishie, yani ampe hitaji la moyo wake. Na mimi hapa kwa kuwa najulikana sehemu mbalimbali, Nairobi, wapi wapi, sehemu nyingi sana mimi najulikana. Nitaleta watu wengi sana kwa sababu hii ni sehemu ya Bwana. Watu wengi wanahangaika kwa ganga ya kienyeji, lakini naamini kwamba hapa nitawaleta watu wengi sana, maelfu kwa maelfu, kwa sababu kibali pia nacho. Kwa hiyo naamini hapa kwa kuwa ndo Mungu yupo, nimemuona hapa, ndo nimeona na mkono wa Bwana, nitawaleta wengi sana hapa kwa sababu hamna gharama yoyote. Pia nimalizie ili hata atakayesikia ni ushuhuda tosha. Mke wangu alikuwa kwa kweli anaumwa sana, tunagombana, nikifika tu nyumbani anakuwa na hasira, ananipiga sema mimi simrudishii. Yaani vitu vya ajabu ajabu, vitu vingi ambao Ni siri ya familia, lakini mambo mengi mengi. Lakini leo nashangaa na yeye amepona. Anaambiwa akimbia anakimbia wakati alivyokuwa hapo ndani. Yaani kuna muujiza umetendeka ndani ya sekunde kadhaa. Mke wangu alikuwa amevimba miguu hapo ndani hapo. Alikuwa amevimba sana, alikuwa hata hawezi kunyanyuka mara kwa mara. Lakini alipofika tu pale mbele alipona ugonjwa wake moja kwa moja. Hata sasa hivi anakuambia pressure haisikii chochote kile. Kwa hiyo ni maajabu sana kwa kweli, na watangazia wote yani kwamba huu mchungaji ni mfano wa kuigwa. Watu wasiangalie jengo, wasiangalie wingi wa watu, waangalie kwamba Mungu anaonekana sehemu gani. Huyu yuko na Mungu, ni mtu wa pekee sana. Yes.
Kuna mtu kwa hapa una shida ya pressure, yani you feel heartbeat. Yani una pressure inakusumbua. Ni wewe? Ana pressure?
Haishuki kabisa.
Haishuki ya.
Ndio.
Ni haishuki. Pressure haishuki. Leo unapona kama.
Amen.
Bia. Hear me. Hakuna kitu kibaya adui akakuattack in the friendship. Are you listening? Yani adui akawa rafiki. Nifundisha somo la nzige wanaofanana nini?
Na majani.
Majani. Mnavaa pamoja, mnakula pamoja, mnaonekana mnafanana. Kumbe moja ni nzige na kutafuna. Is very very bad. Amen.
Amen.
So huyu binti kuna watu wanamtrust, yani kuna watu wanawatrust kwenye familia yao, kuna mtu anamwamini sana, ila ni nzige anafanana majani. Leo maisha yako unapona sasa hivi pressure na maisha yako yanafunguka.
Yaani siku ya leo nimetajiwa, yani mtesi wangu anayetesa maisha yangu ambaye nilikuwa simjui, pamoja na kukaa kote miaka yote nahangaika, natafuta shida inatoka wapi. Kila shangaa nilivyokuja hapa nimeambiwa. Yaani huyu baba sijawahi kuona naye, ndio leo kwa mara ya kwanza nakuja. Sijawahi kuona hata siku moja, leo ndo nimefika hapa mara ya kwanza, nimekaa pale kwenye benchi nashangaa ananifuata anaanza kuniambia mambo yangu. Yaani changamoto zilikuwa nyingi katika maisha yetu, ni nyingi, mambo tunayopitia ni mengi sana. Kaongelea masuala ya ndoa kwamba kinachovuruga uchumi wa mume wangu ndo kaongelea, ndo hiyo. Yaani nilikuwa na pressure isiyopona, yani silali usiku, pressure inapanda yani muda wote. Mpaka juzi tumeenda hospitali, nimeambiwa nikija kupima mara ya tatu nikiona pressure imekataa kushuka nianze dosi. Na leo nilivyokuja nashangaa alivyoniombea hapa, nashangaa nimejiona mwepesi kabisa, hata miguu yenyewe kunyanyuka kusimama hivi nilikuwa siwezi. Yaani nilikuwa nambeba ule mtoto hata kunyanyua mguu hivi kupandisha kwenye hivi nilikuwa siwezi kabisa, yani miguu haifai. Nashangaa sasa hivi yani najisikia mzima kabisa.
Unasikia nguvu? Sasa hivi kimbia mpaka pale. Kimbia.
Pimo haishuki.
Kimbia.
Mpaka madokta kuna dokta juzi kamwambia inabidi uende kanisani kwa sababu kila ikipimwa ile pressure iko 200 kwa 95.
Kwa daktari kwambia kwamba uende kanisani.
Akamwambia wewe nenda kwenye maombi tu.
Haya, umepona. Na yule mama sasa hivi anapigwa. Take out.
Yaani naambia yani wanaoniona mwenyewe nimepitia mambo mengi katika maisha yangu, lakini aje akanyage hapa aonane na huyo mtumishi mambo yake yote yatafunguka.
Yaani nategemea kwamba hapa Mungu atafanya njia, huu mtaa mchungaji ataununua.
Amen, amen.